Bundesliga na DW.
Na mtazamaji wa ITV, ni siku nyingine tena ya Jumatatu, nikwambie karibu twende sambamba katika kipindi cha Bundesliga na DW ambapo tunaungana na wenzetu waliopo Bonn huko Ujerumani katika studio za DW na kuzungumza mengi kuhusiana na ligi ya Ujerumani. Leo mimi naitwa Khalid Msabaha, nitakuwa nikiungana na mwenzetu aliyopo Bonn Ujerumani, Josephat Charo. Habari za wakati huu Josephat, huko Bonn mambo yanasemaje?
Asante sana Khalid Msabaha, huku kwema kabisa, sijui huko Dar es Salaam.
Huku tunashukuru Mungu kwa kweli, hali ya hewa ile ya baridi imeanza kuondoka sasa hivi, kama joto linataka kuanza hivi Dar es Salaam. Sijui huko vipi?
Huku hali ya hewa ni nzuri na tunasubiri kwa hamu kubwa sana kuanza kwa ligi kuu ya kandanda ya Ujerumani msimu wa 60. Taarifa zilizopo hivi sasa ni kuondoka kwa Robert Lewandowski kutoka klabu ya Bayern Munich. Taarifa zilikuwa nyingi, gumzo lilikuwa kubwa, viongozi wakisema kwamba haondoki kwa sababu mkataba haumruhusu kuondoka, lakini sasa imebainika kwamba yalikuwa ni maneno tu ya kuitia kishindo klabu ya Barcelona ili iongeze mpunga, na kiwango kilipofikia pale ambapo wametaka wameafikiana, na sasa hivi ni dhahiri kwamba Robert Lewandowski the goal machine ameondoka Bayern, na leo mpaka Julai 31 anatarajiwa kujiunga na klabu yake mpya ya Barcelona huko nchini Marekani, na atafanyiwa vipimo vya afya katika mji wa Miami. Huzuni ni kubwa kwa mashabiki ambao walimpenda sana Lewandowski. Wengi wameghadhabishwa, wamekasirishwa kwa sababu walikuwa wamepewa hakikisho na uongozi wa Bayern kwamba Lewandowski haondoki. Lakini kuna wale wengine ambao pia wanakubaliana naye uamuzi wake, ingawa shingo upande, lakini wanasema basi hewala. Bundesliga ilimpenda, lakini La Liga imempenda zaidi. Kwa hiyo wanamtakia kila laheri huko endako, lakini wana wasiwasi kama nyota huyu wa Poland ataweza kung'ara kama alivyong'ara katika Bundesliga, ikizingatiwa anakwenda katika klabu mpya, uwanja utakuwa mpya, ligi ni mpya ya La Liga, na kasi zinakuwa zinatofautiana, kocha atakuwa mpya, wachezaji pia watakuwa wapya. Kwa hiyo wanaona kwamba huenda akapata changamoto kubwa sana ya kuweza kucheka na wavu kama alivyokuwa akifanya wakati alipokuwa Allianz Arena. Khalid.
Lakini Serge Gnabry ameongeza mkataba kudumu katika klabu ya Bayern mpaka 2026. Unafikiri atakuwa na mchango upi katika klabu ya Bayern na unafikiri atawafuta machozi mashabiki baada ya kuondoka kwa Lewandowski?
Serge Gnabry amekuwa akicheza kama winga wa kulia akishindania nafasi hiyo na raia wa Ufaransa Kingsley Coman, lakini kila mara tukimwona Serge Gnabry akipendelewa zaidi na kocha Julian Nagelsmann ni kwa sababu ya uzoefu wake katika Bundesliga na pia umahiri wake wa kuweza kufunga mabao, akiwa amefunga jumla ya mabao 64 na kutoa pasi 40 ambazo zimesaidia mabao kutiwa kimiani katika jumla ya mechi 171 za Bundesliga ambazo amecheza, akicheza mechi yake ya kwanza huko Hoffenheim chini ya kocha Julian Nagelsmann wakati huo, na hivi sasa wako pamoja tena katika klabu ya Bayern Munich, na mimi sishangai kwamba amepata mkataba kwa sababu Nagelsmann anamfahamu vizuri kabisa Serge Gnabry, uwezo wake, kasi yake na nguvu alizonazo katika ile safu ya ushambuliaji akicheza kama mshambuliaji wa pembeni upande wa kulia. Serge Gnabry raia wa Ujerumani mwenye asili ya Ivory Coast, umri wa miaka 27, alistahiki kabisa kuongezewa huu mkataba na ninamuona akiendelea kutoa mchango muhimu sana kwa klabu ya Bayern kwa miaka 4 ijayo, akishirikiana pale mbele na Sadio Mane na vile vile Leroy Sane ambaye huenda akacheza kama mshambuliaji wa kati pale kujaza lile pengo ambalo limeachwa na the goal machine Robert Lewandowski. Lakini utakuwa ni uamuzi wa kocha Julian Nagelsmann kuamua anapanga vipi safu yake ya ushambuliaji, ima amweke Sadio Mane kama mshambuliaji wa kati au amweke Leroy Sane kama mshambuliaji wa kati na Sane abaki upande wa kushoto. Khalid.
Na mtazamaji wa ITV, ni Josephat Charo mwenzetu huyo akiwa katika studio za DW Bonn huko Ujerumani akitupasha mengi yanayoendelea kuelekea katika ligi ya Ujerumani Bundesliga. Kuondoka kwa Robert Lewandowski kuna wafanya sasa Bayern kufikiria namna watakavyoenda kuanza msimu, lakini kuna taarifa ambazo zimeibuka hii leo ambapo Bayern wamehusishwa pia na kutamani Kumsajili Harry Kane ambaye anacheza katika klabu ya Tottenham Hotspur ya huko England. Inawezekana kuondoka kwa Lewandowski ndo bado kunaendelea kuwafanya waendelee kuwa na macho ya kumulika timu nyingine katika ligi mbalimbali barani Ulaya. Lakini tukiachana na Bayern, Josephat Charo, tuwamulike Borussia Dortmund. Wenyewe sajili zao zinaendaje kuelekea katika msimu ujao?
Borussia Dortmund wanapania kufikisha mwisho ubabe wa Bayern Munich katika Bundesliga. Itakumbukwa kwamba Bayern wametawala ligi hii kwa miaka 10 mfululizo wakishinda taji la Bundesliga, na Dortmund chini ya kocha wao Edin Terzic wanataka sana kufikisha mwisho utawala huu wa Bayern, na mpaka hivi sasa wamesajili jumla ya wachezaji 6 katika timu hii kujaribu kujiimarisha na kujiandaa katika mbinu zao jinsi watakavyo ikabili Bayern katika msimu ujao wa 60 ambao unatarajiwa kuanza Ijumaa tarehe 5 Agosti. Yupo Niklas Sule upande wa safu ya ulinzi kama beki ambaye ametokea Bayern Munich. Yupo vile vile Nico Schlotterbeck ambaye ametokea klabu ya Freiburg. Katika safu ya kati yupo Salih Özcan ambaye ametokea klabu ya FC Cologne. Yupo pia vile vile Alexander Meyer ambaye amekuja kutoka klabu ya Regensburg, na katika safu ya ushambuliaji amekuja kijana Karim Adeyemi kutoka RB Salzburg, na hivi karibuni kabisa amekuja Sebastian Haller kutoka Ajax Amsterdam kule Uholanzi, ambaye amekuja na anasema hana pressure kabisa kujaza pengo ambalo limeachwa na Erling Haaland, mshambuliaji ambaye alitimkia klabu ya Manchester City kule ligi ya Premier huko England. Na Sebastian amesema kwamba yeye hajaja kama mrithi wa Haaland, lakini amekuja ni kwa sababu klabu ya Dortmund inahitaji sana huduma zake, na atafanya jitihada kubwa kabisa kutoa mchango muhimu kuisaidia klabu ya Borussia Dortmund kuweza kufanya kweli na kupata matokeo na kuipiku Bayern msimu ujao na kulitoa taji la Bundesliga. Khalid.
Na kwa kuongezea hapo hapo, unawaona Borussia Dortmund wakiendelea na matokeo mabaya ama kutofanikiwa tena kuchukua taji la Bundesliga baada ya kuondoka kwa Erling Haaland?
Kwa usajili ambao wameufanya, mimi nina matumaini makubwa kabisa kwamba watafanikiwa kuweza kufanya vizuri zaidi katika msimu ujao, kwa sababu tatizo lililokuwa linawakabili msimu uliopita lilikuwa katika safu ya ulinzi, ambapo tumeshuhudia safu yao ikiwa na matundu mengi na wachezaji wa timu pinzani, washambuliaji walifanikiwa kupenya sana na walikuwa wanafungwa mabao ambayo yalikuwa sio ya lazima, hivyo kulikuwa na uzembe mkubwa sana katika safu ya ulinzi. Lakini sasa amekuja kuja kuimarisha safu hii Nico Schlotterbeck kutoka Freiburg na vile vile Niklas Sule ambaye huyu ana uzoefu mkubwa sana katika klabu ya Bayern Munich na vile vile katika timu ya taifa ya Ujerumani Die Mannschaft. Kwa hiyo nadhani kwamba safu imeimarika na vile vile kule mbele sasa ambako kulikuwa kumeibua gumzo kwa sababu Haaland ameondoka, yupo Sebastian Haller ambaye ana uwezo mkubwa vile vile wa kuweza kufanya kweli na kujitengenezea jina kubwa. Unajua hata Haaland alipokuja hakuwa na jina kubwa. Robert Lewandowski pia vile vile alipokuja Borussia Dortmund hakuwa na jina kubwa. Yupo pia vile vile Pierre Aubameyang ambaye alikuja hakuwa na jina kubwa katika Dortmund. Ousmane Dembele hakuwa na jina kubwa katika Dortmund, lakini walipoanza kucheza katika Bundesliga wakaanza kujitengenezea majina makubwa, sifa kubwa, na wote hao niliowataja hawapo. Aubameyang amekwenda Arsenal, amekwenda Barcelona. Ousmane Dembele amekwenda Barcelona na Lewandowski ametoka Dortmund amekwenda Bayern na sasa hivi anakwenda Barcelona. Kwa hiyo Sebastian Haller pia vile vile ana fursa kubwa sana na yeye kung'ara na kujitengenezea jina kubwa sana na kuikwamisha Bayern katika jitihada zake za kuendeleza ubabe katika Bundesliga. Khalid.
Katika vilabu vingine vya ligi ya Ujerumani Bundesliga, hali ikoje na presha ikoje kwenye usajili, kwa sababu msimu unaenda kuanza hivi karibuni, zimebaki wiki mbili tu hivi, na pengine suala la kifedha linaonekana kuwa kikwazo kwa baadhi ya vilabu pengine.
Bila shaka swala la fedha linasumbua sana vilabu vingine. Ukiangalia kwa mfano klabu ya Werder Bremen, klabu ya Bochum mpaka hivi sasa kumetulia, klabu ya Mainz imetulia, TSG Hoffenheim hakuna kitu kikubwa kinachoendelea, na hii ni kwa sababu vilabu hivi havina pesa nyingi kuweza kuwasajili wachezaji ambao ni nyota, wachezaji mastaa ambao wanaweza wakaja wakawasaidia kuimarisha safu zao za ushambuliaji, kuwasaidia kuweza kupata matokeo na kufunga magoli. Ukilinganisha na vilabu vikubwa kama Borussia Dortmund, Bayern Munich, vilabu ambavyo vina pesa kama Wolfsburg, hizi ni timu ambazo zimetumia pesa kuweza kuwasajili wachezaji wapya, na hivi tu leo kabisa Bayern Munich imemsajili mchezaji Mholanzi huyu Matthijs de Ligt mwenye umri wa miaka 22, kinda huyu kutoka Uholanzi kwa euro milioni 70 kutoka klabu ya Juventus, na fedha hizi inaripotiwa kwamba zitafuatiwa na marupurupu ya euro milioni 10. Na Mholanzi Ryan Gravenberch alisajiliwa pia na klabu ya Bayern Munich msimu huu wa joto akitokea klabu ya Ajax Amsterdam, na hii inaonyesha ni jinsi gani vilabu hivi vikubwa vinavyokuwa na nafasi kubwa. Kama nilivyotaja, Borussia Dortmund imewapa nafasi wachezaji vijana kama vile Karim Adeyemi na Alexander Meyer, ni kwa sababu wana pesa za kuweza kuwasajili, lakini vilabu vingine vidogo vidogo kama Mainz, kama nilivyosema, vinakuwa na shida sana ya usajili kwa sababu hawana uwezo mkubwa hivyo kifedha. Khalid.
Na tuangalie nafasi ya vijana kuelekea msimu ujao. Tunafahamu ligi ya Ujerumani imekuwa ikiongoza pia barani Ulaya kwa kuibua vijana wengi ambao wanafanya vizuri barani humo. Timu gani ambayo inaonekana kutoa nafasi zaidi kwa vijana kucheza ama kushiriki katika ligi ya Ujerumani ambayo inaenda kuanza mwezi ujao mwanzoni?
Khalid, timu ambayo ni maarufu sana hapa Ujerumani kwa kukuza vijana, vipaji vya vijana hasa katika ligi hii ya Bundesliga ni klabu ya Borussia Dortmund. Nimewataja hapo kina Ousmane Dembele enzi hizo wakisakata gozi la ng'ombe Signal Iduna Park, akajijengea jina na akaondoka akaenda Barcelona. Nimemtaja hapo Pierre Emerick Aubameyang ambaye alitimkia Arsenal na hivi yuko Barcelona. Nimemtaja hapo pia Robert Lewandowski mwenyewe ambaye ameanzia Dortmund, gumzo likawa kubwa, hataondoka hataondoka, lakini akaenda Bayern na hivi sasa anakwenda Barcelona. Kwa hiyo ni timu ambayo imejijengea sifa hivyo, na hivi sasa pia wamemleta Karim Adeyemi ambaye bado ni kijana mdogo sana ambaye ana fursa nzuri pia na yeye pia kujijengea jina. Sebastian Haller pia vile vile ambaye kuja kutoka Ajax Amsterdam atakuwa na fursa hiyo hiyo. Kwa hiyo Dortmund katika timu zote 18 ambazo zinacheza ligi kuu ya kandanda ya Ujerumani Bundesliga, nadhani inachukua nafasi ya kwanza kabisa kama timu ambayo yani inakuza vipaji. Lakini sio hiyo pia peke yake, kuna timu pia vile vile kama Bayern Munich kama nilivyotaja, ni timu ambayo inatoa fursa pia kwa wachezaji ambao ni chipukizi kama Mholanzi Matthijs de Ligt ambaye amejiunga tu na klabu hiyo baada ya makubaliano ambayo yamefikiwa kati ya Bayern na Juventus. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 22 tu. Kwa hiyo Bayern pia nao pia wanatoa fursa ya wachezaji chipukizi kuweza kujiendeleza vipaji vyao, na mchango wa vijana hawa bila shaka katika msimu unaokuja wa 60 utakuwa mkubwa sana. Tumeshuhudia vijana wakifanya vyema kwa upande wa Borussia Dortmund, kina Giovanni Reyna, kina Youssoufa Moukoko, na natarajia kwamba hali hii itaendelea kudhihirika na kuonekana pia vile vile katika msimu ujao, Khalid.
Sawa, tutizame hali ya hewa ya Ujerumani kwa sasa, kama ambavyo tulianza kwa kuzungumzia hali ya hewa huko, joto likianza. Inaweza ikawa kikwazo kwa wachezaji ambao wanaenda kushiriki ligi ya Ujerumani lakini wanatoka nje ya Ujerumani, hususan huku barani Afrika.
Khalid, nifahamishe kwamba tayari ligi ya daraja la pili ya Bundesliga imeshang'oa nanga siku ya Ijumaa na zimepigwa mechi Ijumaa, Jumamosi na pia jana Jumapili, na sijashuhudia hali ya hewa ikitatiza sana, pamoja na kwamba ni msimu wa joto. Na utakumbuka timu mbili ambazo zilishuka daraja msimu uliopita na kushuka katika daraja la pili, Arminia Bielefeld na Greuther Fürth zilishuka dimbani, na Sandhausen ilipiga Arminia Bielefeld 2-1 siku ya Jumamosi, na Greuther Fürth ilikwamishwa nyumbani na Holstein Kiel 2-2 siku ya Ijumaa. Na hii inakuonyesha jinsi gani tayari kasi ya Bundesliga ndo imeanza katika daraja la pili na mambo yalikwenda vizuri pamoja na hali ya hewa kwamba ni ya joto, na sitarajii kabisa kama nilivyosema, kwa sababu sikushuhudia kisa chochote cha kushangaza sana viwanjani. Kwa hiyo itakapoanza ligi kuu ya Bundesliga Agosti 5 Ijumaa, nadhani kwamba hali itaendelea tu sawa sawa kabisa, na wachezaji ambao wametokea nchi nyingine kama kina Sebastian Haller, kina Karim Adeyemi kurudi hapa Ujerumani kuja kuendelea kucheza, sidhani kama watasumbuka wala kupata tabu kwa njia yoyote ile, kwa sababu ni hali ya hewa ambayo ipo katika Ulaya ya kati sasa hivi. Kunashuhudiwa maeneo mengine pia joto kali na moto wa msituni, lakini vile vile niseme kwa upande wa mpira sitarajii kwamba kutakuwa na athari kubwa wakati ligi kuu itakapoanza Agosti 5, na sisi tutaleta matangazo ya moja kwa moja kuanzia Jumamosi Agosti 6 katika Bundesliga Live na DW. Khalid.
Asante sana Josephat Charo, bila shaka tumeweza kufahamu mengi kutoka huko Ujerumani. Na mtazamaji, ni mwenzetu huyo Josephat Charo akiwa Bonn, Ujerumani, na ameungana nasi hapa mubashara kuzungumza mengi kuhusiana na ligi ya Ujerumani Bundesliga. Kumbuka tu ligi ya Ujerumani Bundesliga inakwenda kuanza tarehe 5 mwezi ujao, mwezi Agasti, ambapo mechi zake zitakuwa mubashara kupitia Capital Radio 101.3 Dar es Salaam. Naitwa Khalid Msabaha, nahitimisha hivyo kipindi hiki, nikutakia usiku mwema.
Bundesliga na DW.